Kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani, mbunge wa jimbo la Kibiti Twaha Mpembenwe amewataka wanawake kujitokeza kuhesabiwa katika sensa ili kujua idadi yao na kupata huduma bora za kijamii kupitia serikali yao. Ameyasema hayo huko Kibiti wakati akiwa katika maadhimisho ya siku ya wanawake kiwilaya pamoja na kufungua rasmi jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi likiwa na lengo la kusaidia wanawake kujikomboa na umasikini.
Tunapokwenda kuhesabiwa tunajua idadi ya kina mama wako wangapi. Tunapokwenda kuhesabiwa tunajua kina mama wanapaswa wasaidiwe kwa kiwango gani. Kwa hiyo na mimi naomba vile vile niweze kuwaenzi kuambia tujitokeze kwa wingi, twendeni tukahesabiwe ili sasa tuweze kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine hizi huduma na hizi fursa zilizopo tunakwenda kuzitumia kama ipasavyo.
Akisoma risala fupi, mwenyekiti wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi wilaya ya Kibiti Latifa Agostino ameeleza ya kuwa licha ya mafanikio walioyapata, lakini bado wanakabiliwa na tatizo la mfumo dume kwa baadhi ya familia.
Kumejitokeza pia wimbi la kuwatapeli wanawake, ambapo baadhi ya watu na mashirika ambayo hayana nia njema huwa yanakuja na kuahidi vitu wanawake wa wilaya ya Kibiti kwamba watawatendea, na muda mwingine wanahitaji fedha kutoka kwa wanawake hawa, lakini mwisho hawawatendei yale ambayo wamewaahidi. Hiyo nimekutana nayo katika kata zote ambazo nimepita, wanawake wanalalamika. Kuna baadhi ya wanamama wameshachukuliwa pesa zao na hizo huduma hawajaletewa. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto sana kwa wanawake. Pili, tatu, mifumo dume bado ipo ndani ya jamii na kupelekea ukatili wa kijinsia kwa wanawake.
Deogracia Mkapa ni mganga mkuu hospitali ya wilaya ya Kibiti. Katika maadhimisho hayo amewataka wanawake kujitokeza kupima afya zao hasa katika maradhi ya saratani ya kizazi, kwani ni ugonjwa hatari kwa wanawake na wengi wamepoteza maisha nchini.
Afya imetetereka, uko unaumwa tena haya magonjwa ambayo ni sugu, saratani, sijui na nini, hutaweza kupata hiyo nafasi ya kujishughulisha kiuchumi, si ndio akina mama? Saratani ya mlango wa kizazi ni moja ya saratani ambayo inaua akina mama wengi, lakini kitu kizuri ni kwamba ni moja ya saratani ambayo inaweza kuzuilika kwa zaidi ya 90%.
Agata Lema ni mmoja wa wanaharakati wa kupambana na udhalilishaji wa kijinsia wilaya ya Kibiti. Ameitaka jamii kukemea ukatili wa kijinsia kwa lika zote ili kuleta amani na upendo kwenye familia.
Lakini tunapozungumzia ukatili hatumlengi tu mama, hata wababa wapo ambao wameingizwa katika hali ya ukatili. Kwa hiyo tunasema lazima amani ipatikane katika nyumba, nyumba iwe na amani, tuondoe ukatili wa aina zote ili familia iweze kushamiri. Iwapo tutaondoa ukatili katika manyumba yetu, basi Kibiti itabadilika na itakuwa Kibiti nzuri.
Wanawake wa Kibiti nao hawakuwa nyuma, walikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini kwa ufupi walizungumza haya.
Kwamba katika siku hii tunaomba sisi vijana wa kike tupewe nafasi katika nyanja mbalimbali, kwani tunaweza kufanya, tuna ubunifu mkubwa, tumesoma, tunawezeshwa, kwani tukipewa nafasi hizo basi tunaweza kuzitumia.
Naombe sana, kuwajibika ndiko kutatufanya tuweze kupata maendeleo katika nchi yetu. Bila ya kuwajibika hatutopata maendeleo. Hivyo ninazidi kuasa kila mtu aiheshimu nafasi yake na kila mtu awajibike katika nafasi yake.
Nipo katika wilaya ya Kibiti ambapo leo wamefanya maadhimisho ya siku ya mwanawake duniani na mimi nimeweza kushiriki na wamezungumza mengi kama ulivyoona. Kutoka Kibiti mkoa wa Pwani, mimi Hadija Waziri.